Subscribe my YouTube.
Kwa leo ndugu yangu, ndugu zangu, leo nataka nirarue wale baadhi ya wanawake, si wote. Kuna baadhi ya wanawake visungude tu. Kuna baadhi ya wanawake wanajitoa akili, kuna baadhi ya wanawake wanajitoa ufahamu, kuna baadhi ya wanawake mazonto. Kwa leo tunazungumza nao. Bwana, ndiyo ikiwa imetimia majira saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, nikukaribisha tu mpenzi msikilizaji wa Korogwe FM ambaye upo kwenye kipindi cha Matashtiti. Taimu hii ni taimu ya Rarua, na wataka kujua leo tunamrarua nani msikilizaji, basi nikwambie tu kwamba leo nataka nirarue baadhi ya wale wanawake ambao wakiachana na wapenzi wao wanawatangazia sifa mbaya, wanawatangazia sifa mbovu. Yaani utakuta kuna mwanamke akiachana tu na mpenzi wake ama akiachwa, yani kwanza kuna mwanamke achiki. Kwa akiachwa tu basi kifuatacho, yani hapo inakuwa ni matangazo, anaweza kumtangaza mwenzake vibaya, anamzulia mambo ambayo wala mwanaume hakuwa nao, lakini kwa sababu tu umeachwa. Kwa leo ndugu yangu, ndugu zangu, leo nataka nirarue wale baadhi ya wanawake, si wote. Kuna baadhi ya wanawake visungude tu. Kuna baadhi ya wanawake wanajitoa akili, kuna baadhi ya wanawake wanajitoa ufahamu, kuna baadhi ya wanawake mazonto. Kwa leo tunazungumza nao. Utakuta mtu upo naye katika mahusiano, kama ni mpenzi wako, mmeanzia from hero ama from zero to hero, mmeanza vizuri kabisa, maisha ya chini, mmekuja mmepata watoto, mmekaa vizuri mpaka ndoa ikapita. Lakini sasa kuna siku, kwa sababu hizo zote zile zinatokea, wapenzi mnagombana, inafika hatua watu mnapeana talaka, kila mtu anashika njia yake. Basi kuna baadhi ya wanawake mitaani huko, nilikuwa namvumilia tu yule mwanaume, nilikuwa namvumilia, unamvumilia yule kisekeneke cha kwenye jicho, unamvumilia yule jipu la kwapa, mpaka nilikuwa namvumilia. Mimi nilikuwa namvumilia tu, ana lolote, ana chochote, naye hivi hivi katika wanaume, naye yule akiamua atoke naye anatoka. Yule naye mwanaume. Sasa tukuulize, leo hii dada umeachika, unampakaza matope mwenzako. Sasa kama sio mwanaume, mbona ulikubali kuolewa naye? Mbona ulikubali kulala naye? Mbona ulikubali kuzaa naye? Maana kuna mengine jamani, mtu ukizungumza, ukitaka kumchafua mwenzako, kwanza jiulize, je, unapomchafua mwenzako watu hawakukuona naye? Mtu umekaa naye miaka 5 kwenye ndoa, mtu umekaa naye miaka 7 kwenye ndoa. Kuna wengine watu wanakaa kwenye ndoa mpaka mnafanana nyuso mama, kama mpaka mnafanana nyuso kama vile mapacha. Lakini bado ikitokea siku watu mmegombana, mwanamke anaanza kusambaza habari mbovu, msimuone vile yule hana chochote mpaka atumie vidonge. Yule atumia vidonge, msimuone vile mpaka atumie vidonge yule. Hivi hivi hawezi. Namvumilia, niko namvumilia tu kwa sababu ndio hivyo tena, mume wangu nifanyeje? Lakini hana chochote yule hawezi. Yaani yule kidogo tu aendelee mpaka anze kumbembeleza bembeleza, wewe umhangaikie, ufanye vile. Je, sasa jiulize, hao watoto waliokuzalisha, watoto watano mama, wengine wakubwa, wengine wako vyuo vikuu leo hii, aliwapataje? Aliwapataje? Kwa hiyo jamani, kuna baadhi ya wanawake tuacheni mambo ya ajabu, yani acheni mambo yasiyofaa. Yaani kama umeachana na mpenzi wako, kama umeachana na mume wako, achaneni vizuri. Si vizuri tabia ya kumtangazia mwenzako sifa mbovu, msimwone vile yule. Msimwone. Sasa nchi inakuja hivi, mambo ya kutangaziana maumbile ya ndani na uso. Sasa je, na yeye akisema sasa na wewe unamtangaza, akiamua na yeye akutangaze itakuwaje? Maana jamani, kuna jamani yani tuacheni dhambi. Kuna baadhi ya wanawake siku hizi mnajifanya kwa sababu nyinyi mnatembea na kila aina ya mwanaume. Umetembea na Juma, umetokea na Salehe, umetokea na Jackson, umetoka na nani, umetoka na yule, na kila mwanaume jamani ana vitu vyake. Mwisho wa siku kuna baadhi ya wanawake kuna baadhi ya wanawake kuna majina mnatupa mama, mnatupa majina yasiyofaa. Kumbe nyinyi wenyewe mama, mwanamke unabwa kabwa wanamtela. Maana sasa mwanaume tu, jiulize na wewe, ndugu, jiulize na wewe, jiulize na wewe. Yaani unapomsema mume au mwanaume ambaye umeachana naye, je, unapomsema na mabaya basi jitahidi kusema na yale mema ambayo akakutendea. Mwanamke ulikuwa ni mwanamke mama wa mikopo, mwanamke una mikopo. Mwanamke kila kona mama unadaiwa, mwanamke kila kona mwanamke unadaiwa. Mwanaume anahangaika, anakulipia mikopo yako.
Mwanamke una madeni kila kona, mama madeni, mama mwanamke mama, yani madeni yamekujaa. Mwanaume anahangaika, anakulipia madeni yako. Utakuta kuna mwingine una watoto wako wa nje wala hukuzaa naye. Mwanaume ule watoto wako anafanya kama kwake, anawasomesha, anawapa kila kitu, kila kitu, lakini mwisho wa siku mama ukiachika, mwanamke unapokuwa na mdomo mchafu kama mdomo mchafu kama vile umekunywa maji ya chooni. Unavyotamani mwanamke ambaye unatatarika tata tata kama vile bisi. Kama vile bisi jikoni, mwanamke unavyotatarika mama, kuanza kuongea sifa mbovu kwa mume wako, unaongea sifa mbaya kwa mpenzi wako, kisa tu umeachwa. Dada, usiachwe wewe una nini? Usiachwe una nini? Usiachika una nini? Uso mzito kama kaburi jipya, usiachwe una nini? Labda kwa mfano. Maana unafanya mtu aanze kukung'ang'ania, ung'ang'ania una kitu gani mama? Kichwa kipana kama vile sanduku la posta. Kichwa kipo kwa kipana. Msimuone vile akipita hapo sharobaro kafunga mkanda mpaka kiunoni, mkanda mpaka juu ya tumbo, hana lolote, hana maajabu yule. Nilikuwa namvumilia. Jipu lilo mpaka mvumilie. Jipu hilo, jipu mpaka mvumilie, ni jipu hilo. Hana chochote, hana maajabu. Unaona maajabu gani? Zaidi ya madeni mama, amejaa madeni ulikuwa kuanzia utosini mpaka unyoni. Mwanamke baba una madeni, mwanamke zaidi ya mwanamke gaga. Mwanamke gaga vile gaga mama kama vile tuseme afike kia 50. Uoga hujui, mwanamke una jasho la pera. Lakini unasema mbaya, lakini jiulize mbona mama yako alikuvumilia mengi mwanaume wako? Mwanamke unanuka jasho la pera. Mwanamke unanuka kwa hapa, lakini mwanaume aka baba tu akaa kimya. Mmeachana, baba yuko kimya, lakini mwisho kuna baadhi ya wanawake mmezidi kutangaza tangaza mambo ya wanaume zenu. Ni aibu, kesho na kesho kutwa mnapatana. Sasa je, aibu ya nani? Leo hii unamwangaza mumeo ambaye umezaa naye, leo hii unamwangaza mpenzi wako, kesho na kesho kutwa mmepatana. Sasa je, jiulize, atakayekuwa taira nane soko na kisi wewe unamtangaza mwenzako vibaya, kesho na kesho kutwa tena mmerudia. Sasa watu watashangaa, huyo uliosema hana maajabu, huyo uliosema hajui chochote, dada, mbona umerudi? Kwa jamani, kuna baadhi ya wanawake mnapokuwa mnazungumza mambo, mzungumze kwa kituo. Usizungumze kufurahisha watu tu. Zungumza kitu mwanamke kwa kituo, tena ukae kwa kutulia ukizungumza jambo. Msiropoke ropoke tu. Yaani usikae mwenyewe ukakaa chini ukaamua kuropoka, ropo ropo ropo. Ndugu yangu, ulimi utakuponza. Ulimi wako unaotumia leo, kesho utakuponza. Ukizungumza zungumza kwa kituo, usimalize maneno, kuna leo na kesho. Nasema na wewe mwenye miguu baja kaba ni miti. Ifike stage wanawake mjitambue. Ifike pahara wanawake muwe na akili. Unapomsema mtu wako vibaya, kesho na kesho kutwa mmerudiana, aibu ya nani? Aibu yako mwenyewe. Kwa jamani, kila mtu tu tuwe na staili ya kuficha siri za wapenzi wetu, hata kama mpenzi wako ana mapungufu yake, jamani, mvumilie. Hata kama mpenzi wako ana madhaifu yake, ndio hivyo, umemkubali mwenyewe, umemtaka mwenyewe, hukulazimishwa. Kwa endelea naye hivyo hivyo. Hata kama mmeachana, jifunze kuficha siri ya mpenzi wako na leo na kesho. Leo mmeachana, mnaweza mkakaa mwaka au miezi mkarudiana, aibu ya nani? Jamani, asoile na lile asochogwa anakomwe. Unamsema mwenzako vibaya, kumbe na wewe mama una ya kwako mengi machafu mabaya ya kufedhesha, lakini baba watu kakaa kimya, anakustiri mjini. Kwa kuna baadhi ya wanawake nimerusha jiwe gizani, atakayesema yala hilo mama utajijua mwenyewe. Utajua mwenyewe na shari zako mjini, utajua mwenyewe na jasho lako la kwapa mjini usiokuwa naye mwanamke usiokuwa chini ukafanya mambo yako, kuta kuta makuna nje kwenda kumtangaza mume wako inahusu. Huo ni ubazazi. We, huo ni ubazazi, huo ni wazonto, huo ni wazonto dada, ubadilika, acha mambo ya ajabu. Hayo ni mambo ya ajabu. Mwanamke mwenye akili zake timamu ama mtu mzima mwenye akili zake timamu wala haropoki. Mtu mzima mwenye akili zake timamu haropoki, haropoki ovyo. Nasema na wewe mwenye shepu ya jaba usiokuwa na haya, mwanamke usiojua vibaya. Kitu gani? Mtu angalie mambo mengine, pua ndefu kama mshumaa birthday inahusu hivi? Mtu ifike pale mwanamke unaangalia mambo unayofanya, sifa ya kumtangaza mume wako yuko vile, yuko hivi, niko navumilia tu, ana chochote, ana maajabu, yani yule bwana vumilia tu, ana chochote. Una haya mwanamke, una haya mama, mdomo mpana kama funikio la choo. Kitu gani? Leo nimesema na baadhi ya wanawake wenye tabia ya kutangaza, ya kuwatangazia wanaume zao, wakiachana tu basi anaanza kumtangaza mume wake vibaya, anamtangazia bwanake vibaya. Msimwone vile, niko namvumilia tu, msimwone vile, hana chochote, msimwone vile, pesa pia hana. Mbona uko unapendeza?
Mbona pendeza mwanamke ukipaka wanja, mwanamke wanja unakaa. Mwanamke ukipaka makeup inakaa. Leo hii mwanamke umeenda kono umechunda mama, umechunda mwanamke, hata losheni ya shilingi 2000 na kushinda mama, umechunda. Ueleweki mwanamke, ueleweki. Mwanamke nakwambia ukipaka wanja mwanamke wanja haukai. Mwanamke ukipaka losheni mwanamke losheni mwilini haikai. Mama losheni ya kuchururuka chururu mama, ulivyochunda mwanamke umechunda kwa roho mbaya. Tena mkome baadhi ya wanawake. Habari njoo hiyo, utajua wenyewe. Tena mkome kweli kweli. Sikumtaja mtu jina, likikuchoma utajua mwenyewe. Una hata haya.
Rarua, rarua.
Subscribe my YouTube.
Kwa leo ndugu yangu, ndugu zangu, leo nataka nirarue wale baadhi ya wanawake, si wote. Kuna baadhi ya wanawake visungude tu. Kuna baadhi ya wanawake wanajitoa akili. Kuna baadhi ya wanawake wanajitoa ufahamu. Kuna baadhi ya wanawake mazonto. Kwa leo ndo nazungumza nao.